Habari muungwana, popote pale ulipo, hii ni Nahodha Media TV na hizi ni habari kutoka magazetini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yako ya Nahodha Media TV. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Askofu ampa tano Samia kuzinduliwa ikulu mpya, amshauri wasiokuwa na maadili wasitie mguu, asisitiza uadilifu, awashukia viongozi wa kiroho wanaohubiri uongo kanisani. Maandalizi mradi LNG nchini yaiva, habari ukurasa wa 4. Mbowe aibuka shuleni kwa makamu wa rais Dr. Mpango, habari ukurasa wa 3. TAKUKURU kujitosa sakata la rushwa SISPA, habari ukurasa wa 4. Lakini Biden mdalwa deni la Marekani umepiga hatua. Fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto. Onyo kali kwa vyuo udahili wa wanafunzi. ACT yazidi kulia na sheria kandamizi, habari ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, litapata undani wa taarifa hizo. Na niachane na gazeti hilo na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge, ambapo habari kuu ikiandikwa dira mpango nishati bora ya kupika kuimarishwa. Majaliwa asema nishati bora ya kupikia na kipaumbele cha serikali kwa lengo la kupunguza uharibifu wa mazingira na kupunguza matumizi ya mkaa na kuni nchini. CCM yatoa maelekezo sakata la mgomo wafanya biashara Kariakoo, ambapo habari picha ikimuonesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao maalum cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichofanyika Ikulu mpya ya Chamwino, Dodoma. Tuhuma za rushwa SICPA zaiamsha TAKUKURU baada ya wabunge kulalamika juu ya madudu ya kampuni hiyo. TRA TBC watahadharishwa mahusiano ya kikazi juu ya SICPA. Lakini pia kuna habari inasema hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kusomwa leo. Hilo ni gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge. Nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo pameandikwa ripoti maalumu rafiki kutoka kiwanda hadi godauni, maegesho, nyumba za wafanyakazi zageuzwa ofisi, ukumbi kanisa. Habari ikiendelea ukurasa wa 4. Kwa upande wa yaliyomo ukurasa wa 2, Tanzania yateuliwa kuingia kamisheni ya takwimu UN. Lakini mazungumzo serikali Shell gesi yakamilika. Ufaransa yafungua milango utalii Tanzania. Wauguzi wamvaa mkurugenzi fedha za sare kazini. Habari nyingine ikisema wamiliki wa shule walia na utitiri wa kodi tozo. Habari ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa upande wa udaku ni kuambie tu ya michezo, anasema Yanga ni Mayele, Mayele ni Yanga, habari ukurasa wa 24. Lakini pia katuni kwa upande wa ukurasa wa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima laandika Ikulu ya Chamwino ya wakosha wasomi, waipongeza serikali kukamilisha ujenzi wake, wasema itakuwa na manufaa kwa Watanzania. Agizo la Rais Dr. Samia latekelezwa. Jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidijitali. Lakini pia serikali yazidi kuzidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Habari ukurasa wa 2. Miundombinu mifumo tehama kuboreshwa. Mbaroni tuhuma kukamatwa na meno ya tembo ya milioni 247. Habari ukurasa wa 5 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Na nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo Mongella ajivunia kujiamini, ujasiri, asimulia alivyotoa machozi UN. Kufulila Mbeya, tumieni PPP kujenga mwendo kasi. Habari ukurasa wa 3. Lakini pia bilioni 100 zatengwa kununua nafaka kwa wakulima. Serikali yapongezwa kuwapa hadhi diaspora. Lakini pia TRC yasitisha kufunga daraja la Nyerere.
Mshtakiwa aliyenitapeli milioni 1 kanigeuzia kibao, habari ukurasa wa 20. Lakini serikali yashauriwa kutafuta mwekezaji TTSL, habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mate gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kuu ikisema nyama msibani yaua watu watatu wakiwemo mume na mke, wengine 15 waugua, waliokuwa msibani wapewa dawa kinga. Wasiwasi wa kimeta watanda, wataalamu wa afya mifugo waanza uchunguzi Rombo. Lakini pia kuna habari inasema mradi mpya uchimbaji gesi wanukia kutoa ajira 8,000, walalamika kwa Mbowe tozo sherehe za mazishi, habari ukurasa wa 4. Lakini pia Mwananchi yaanza kuchochea mwitiko mabadiliko tabia ya nchi, habari ukurasa wa 6. ACT wa Zanzibari kueni moja wa moja kwa maslahi ya muungano, habari ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Nikupeleke kwa upande wa michezo na burudani kuweza kujua yaliyojiri kwa upande wa michezo kwa siku ya leo. Nianze gazeti la Majira michezo na burudani. Yanga SC Singida Big Star, kama mlivyomsikia Mayele awapeleka finali ASFS. Mikakati ya Robertinho ni hatari Simba. TPLB yafanya mabadiliko kufunga pazia ligi kuu. Hilo ni gazeti la Majira michezo na burudani. Kiachana na hilo ni gazeti la Wamachinga Sport, ambapo Yanga SC yaichapa Singida Big Star na kutinga finali ASFS. Jamii yasisitiza kushiriki michezo. Ligi kuu ya Tanzania bara 2022-2023 kuhitimishwa Juni 9. Habari ndani ya gazeti la Wamachinga kwa upande wa michezo na burudani. Na nikamate gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani likiandika bado Waarabu final CF, lakini Yanga yaua Singida 0-1 ya tinga finali. Na leo Jumatatu Newcastle dhidi ya Leicester saa 4 kamili usiku, lakini Brazil asisitiza leteeni huyu muone, asema ni mtu sana aikomalia polisi. Dayus yazidi kunoga. Karaha Masiti itabeba matatu. Sayora gofu ni afya fursa. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikiachana na hilo, na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima, ambapo imeandikwa Makangula awafunda vijana mabingwa wa England, habari ukurasa wa 22. Lakini rekodi hapa yasema Yanga imefuzu finali baada ya kuifunga Singida Big Star ugenini. Ni finali ya kibabe Yanga Azam FC. Na habari inasema Simba yaanza kufanya kweli, Chama apigwa nyundo, habari ukurasa 23 ndani ya gazeti Uhuru ukweli daima.